Yes, bana ni zile super exclusive interview na leo tuko na H-Baba baba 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 baba, shika breki. Awa.
Sasa hivi ni mambo ya kompa.
Kompa?
Yeah, sasa hivi hakuna tena shika wala nini. Sasa hivi ni mwendo wa kompa. Yaani nimekuja kuwafundisha wasanii wajue kuna wanamuziki na kuna wasanii.
Okay.
Kwa wimbo ukienda kwenye platform zote utashangaa kinachoendelea huko, H-Baba featuring Barnaba. Ndio kwa sasa hivi hakuna H-Baba baba hapa, sasa hivi H-Baba.
Hivi kuna siku unapita hujamkumbuka Harmonize?
Ah, no. Rajabu ni mshikaji wangu, lakini watu wanatakiwa kujua kwamba H-Baba ni mwanamuziki bora.
Okay.
Yaani H-Baba ni mwanamuziki bora. Kwa hiyo tukawa tumekaa kimya, baadhi ya watu wakaanza kutupa majina mengine, ila kupitia wimbo sasa, kasome comment, watu wote wamebadilika, wanakuambia bana H-Baba, ndio maana ulikuwa ukizungumzia muziki tulikuwa tuelewe, kumbe unamaanisha watu wanavuruga muziki. Ni sahihi. Kwa hiyo nimewajibu kupitia wimbo. Kwa Rajabu sina naye shida, ni mwanangu, mshikaji wangu, afanye kazi yake ya muziki na mimi nafanya kazi yangu ya muziki.
Okay. Kwa hiyo maana yake ni kwamba umetangaza amani H-Baba.
Sio kutangaza amani. Amani ipo siku zote. Msukuma yeye anakuambia, akishamaliza anakaa pembeni. Msukuma aishi kinafiki. Ukimkosea mtu, mtu anayekwambia ukweli, mshukuru Mungu. Kuna mtu aongei, ndio maana unaona watu wengi wanajiua, twenda kumuua mtu. Kwa sababu gani? Anakaa na kitu kwenye moyo. Msukuma ana huo muda. Nakuambia ukichukia hamna shida, lakini nimekuambia ukweli wangu na mimi moyo wangu unatakasika.
Okay.
Kwa hiyo nilimwambia ukweli Bwana Rajabu kwamba nilipambana nikapigania vita yako, lakini litani yake ni kwamba ilikuwa ni kunishushia heshima kwamba H-Baba si lolote si chochote. Mungu kaibadilisha sasa kupitia wimbo wa Kompa, umeleta taswira nyingine na H-Baba mpya. Kila mtu, kumbe ndio maana kule hatuoni vile vitu kama zamani, kumbe H-Baba alikuwa lina umuhimu. Watu wamegundua sasa, ndio maana umeona kama kule kumepoa, afu H-Baba kaamka. Hujagundua hicho kitu?
Okay.
Kwa hiyo nizame H-Baba.
Okay. H-Baba, kuna kitu ambacho nilikiona unakifanya kwenye moja ya media, ulirudisha viatu na ukasema kwamba vile viatu ulipewa na Diamond Platinumz, yani ulimuomba akuazime. Lakini sidhani kama Diamond ni mtu mwenye shida kwamba akikupa kitu labda umrudishie kwa kiwango hicho ambacho wewe ulikuwa una present pale. Kwa sababu kwa haraka haraka kibongobongo kwa msanii kama ule kukupa kitu ni kama hata kama ukibaki nacho ni kama kumbukumbu. Lakini wewe ukaonekana kama umeshavitumia lakini sasa unavirudisha. Sasa sijajua kwa nini uliamua kufanya hivi. Hebu tuambie kwa kina hapa.
Unajua, yani ukipewa kitu alafu yani wewe mwenyewe haujajiamini. Mimi sikujiamini kama nimepewa moja kwa moja. Mimi nilipewa. Kwa nimefanya kazi yangu nimemaliza na nikapewa na gari pia. Nimeshoot nimemaliza, nikaona bana acha nirudishe. Akapiga simu. Nikiwa pale pale, usirudishe na uje uchukue na vingine. Nikaenda kupewa vingine, nikapewa na zawadi.
Hapo kwenye zawadi mimi ndo napapataka. Kwenye zawadi tu mimi nataka unionyeshe hizo zawadi ambazo umepewa na Simba la Masimba Diamond Platinumz.
Unaona?
Jamani ndugu wa Tanzania.
Hii ndio nilikuwa natumia.
Hii ni macho mangapi?
Macho matatu.
Macho matatu 14 Pro.
14 Pro Max.
Sasa hivi una nini?
Nimekuwa 16 Pro Max na Diamond Platnumz.
Ambayo iko wapi sasa?
Ambayo ndio hii hapa ambayo unaiona ndo natumia sasa hivi.
Okay, iPhone 16 macho matatu Pro Max kutoka kwa Diamond Platinumz la Masimba Dangote.
Yeah, yani kaambia bana, kazi yako nzuri na kupongeza. Sasa tunataka wasanii waamke, yani hili umeliamsha.
Jamani, hii ndio simu ambayo H-Baba amepewa na Diamond Platinumz. Ni iPhone 16 na ina cover la aina yake kabisa, kitu fulani hivi.
Yeah, kabisa. Sasa hebu niambie kama inafikia, asante, kama inafikia mdogo wako anakuonyesha upendo kama huu, respect kwa Diamond Platnumz Simba.
Hongera sana H-Baba. Okay. Hivi ukigaga na Diamond ni nyimbo gani za zamani ambazo anaziimbaga akikuona tu? Ni ipi ambayo anaimbaga kwa hisia na ku appreciate kwamba aisee, mimi nilikuwa nakusikilizaga miaka fulani H-Baba? Ni wimbo gani waga Diamond anauimbaga?
Poteza. Yani yeye wimbo wako, yani wimbo wake mkuu ni Poteza na Mpenzi Bubu, ndio nyimbo zake pendwa sana.
Anazipenda.
Lakini juzi sasa nilivyoenda wakati nafuata nimefuata vile viatu afu sasa nikapewa zawadi tena ya simu, akanaimba Kompa. Sasa hapo ndo aliponiacha hoi, la vida Local ulipa kimahaba. Yani mimi napendaga wasanii wanatakiwa waimbe hivi. Yani unajua Diamond akipenda kitu ajifichi. Sababu mimi napenda mtu aimbe hivi. Opening kwanza unavofungua wimbo yani ni international kabisa. Yani ufungui kama local, yani mtu anakuja tu yeah, hapana, unafungua yani ki-international. Nimependa. Kwa hiyo nimefurahi kuona hivyo na pia nimpongeze kwa sababu ana watu wengi, kila mtu anategemea msaada kwake, lakini yeye kufanya hivyo kwangu mimi ni asante, kwa sababu ni mdogo wangu ambaye tulipishana huko nyuma, lakini sasa hivi tupo sawa. Kwa hiyo nimshukuru na tuko pamoja.
Sasa kwa nini mlipishana huko nyuma kipindi hicho? Najua hiki kitu mara nyingi H Babu wanaulizwaga, lakini yani sije kusikia siku labda umekielezea kwa kina kabisa ile kusema kwamba bana sababu ni hizi.
Hapana, yaliyopita sisi wa sasa tunayaacha tu, yamepita.
Okay.
Yani kwa sababu yale yashapita, sasa nishazungumza sana.
Na hizo video vipi ndio kwa Diamond sasa hapa?
Sio video, si hapa sio niko hapa. Kwani niko hapa? Hapa ndo natoka ndani.
Hapo unatoka ndani, za ndani ziko wapi? Video za ndani sasa.
Yani hivi ndani tupo na kikao cha mimi kupewa zawadi.
Okay.
Hauwezi ukaanza kushuti mle ndani kwa watu. Sio kila mtu anatakiwa kujua kwa Diamond pakoje. Hapana, hata mimi mwenyewe sipendi mtu ajue kwangu pakoje. Ndio maana hakuna mtu anapajua kwangu. Mimi saa zingine nalala tu hata kwenye gari.
Kweli?
Yeah.
Si baba huyo huyo.
Sasa kwani wewe ya unataka kila mtu apajue kwako, ajue jinsi unavyoishi kila mtu? Hapana.
Kwani kuna faida gani ya kufanya hivyo kwa msanii?
Sio kila mtu mwema kwako. Yaani usifikiri kila anayekuja kwako ni mwema. Na ndio maana hata wazee wanatuambia kila siku, kitanda chako kipe umakini zaidi. Anatakiwa yani mtu mmoja ndiye awe anatumika kwenye hicho kitanda. Maana yake unajua, yani kitanda chako hakikisha anayetumika ni mtu mmoja kwenye kitanda chako.
Ambaye ni nani sasa?
Utakayefungua naye kwenye hicho kitanda iendelee hivyo hivyo. Sio kila mtu ana kwenye kitanda chako, kila mtu kwenye kitanda chako. Ukianza kupata mikosi, matatizo, usilaumu watu, usisingizie marafiki zako wanakuloga. Unachokitafuta ndicho hicho umekipata.
Okay.
Ndio maana wazee wa zamani walikuwa wana njia moja nzuri sana ambayo watu wengi hawaijui. Zamani mambo ya 6 kwa 6 yalikuwa yapo. Ilikuwa ni 4 kwa 3, 3 kwa 3.
Kwa nini 4 kwa 3?
Ukimuuliza mzee anakuambia kwamba hii 6 kwa 6 inawafanya watu miezi 6 wazungumzi ndani, kwa sababu kitanda kikubwa sana. Yaani nimegombana kidogo, mama anasogea pembeni na wewe pembeni, amsemeshani. Hata mtoto akilala katikati bado amuongei, kwa sababu yani lile joto alikutani. Lakini 3 kwa 3, yani kwamba hata kama mmegombana mkishalala tu, yani mmenuniana kote, lakini lile joto kidogo tu utaona basi tusameane.
Kwa hiyo maana wewe kitanda chako ni 3 kwa 3.
Mimi nafuata mila na desturi. Kwa hiyo mila na desturi.
Mwili huu 3 kwa 3 pumzi itakuwepo kweli eh? Hewa nini nafasi
Yani mimi na enjoy sana.
kwa 3 kwa 3
Yani mimi na enjoy sana mimi kwa sababu mimi nafuata wazee wangu walivyokuwa wananielekeza, kwa sababu mimi naishi kimila. Mimi ni Msukuma OG. Achana wasanii wanakuja hapa wanavunga vunga, hawataji wametokea wapi. Mimi nawaambiaga mimi niko proud na home. Mwanza ni mimi na mimi ndio Mwanza. Na ndio maana mimi nikimuona mtu amevamia Mwanza sio anafanya shughuli yake, huwa namwangalia tu. Yaani mimi naangalia sijui nimharibie, ila ngoja nimwache. Sababu naweza nikasababisha wakaja watu wawili tu. Msiparamie miji. Kila mji una mtu wake. Wekeni heshima ya kila mji una mtu wake. Acheni dharau, heshimuni watu. Saa zingine tunaonea huruma. Kuna msanii mmoja nyuma huko alinizinguaga, nikamwambia sikiza nikwambie kitu. Dar es Salaam ni ya kila mtu, wakuja
na kuzaliwa.
na kuzaliwa. Sasa wewe hapa sio sehemu ya kutishana, tutishane sehemu tunapotoka. Yaani wewe umetokea wapi? Akajua namtania, akaenda Mwanza, akaandaa show wasanii hivi, ameweka ndani.
Sasa kwa heshima, ni nani huyo?
Ndo anakuambia tu, yeye alijaribu kidogo, nikamuonyesha ukubwa wa H-Baba.
Ni nani huyo?
Ni mwanamuziki tu, akafika kule akaandaa tamasha lake, alikuwa na wasanii zaidi ya 10. Lakini muulize alichokutana nacho, watu wanne tu, watu wanne wahudumu 15. Hapo ndo heshima ilipoanzia. Ndio maana ukisikia mtu anakuambia H-Baba Mwanza ni ya kwake, mwe mnaelewa jamani. Mwe mnaelewa. Si atuongee juu juu, mwe mnaelewa. Mimi nimesimikwa na wazee. Achana na uking wa kujipajipa. Mtu anajiita mimi fulani, mimi a.
Nimeona kwa watu wa sijui King wa Bongo Flava sijui nini na nini na nini, sawa, lakini unapotokea wakikuvisha wazee wenyewe, mila na desturi kutoka Gambosh, wazee wenyewe, ogopa hiyo haija kutokea wewe. Kwa wazee wakwambia wewe ndio sisi tunakutegemea, nenda. Na mimi ndio msanii pekee ambaye nilitoka Mwanza nikachangiwa na wazee kuja kufanya kazi ya muziki. Kwa hiyo mimi wa hestetereki kwa hilo, naamini kabisa. Ndio maana historia yangu ni kubwa, yani ndio msanii pekee ambaye naweza nikatoa wimbo nikapotea miaka 4 mpaka 5, mwenye kunicheka kanicheka, afu nikarudi tena. Ndio msanii ambaye nimeweka rekodi ya kurudi mara 4 kwenye game. Nitafutie nani karudi mara 4 kwenye game. Nimetoka na Mpenzi Bubu nikatawala muziki, nikapotea, nikakubali nimepotea, nimeshuka, nikakubali. Nikajipanga, nikarudi napoteza poteza, watu wakapotea. Nikapotea tena. Nimekaa kimya, nikaja kurudi na attitude, niko mimi Harmonize na Awilo Longomba. Nikafumuka tena. Sasa kati kufumuka kwangu kule, kuna mtu hakupendezewa kabisa, kwa nini H Baba anarudi?
Huyo ni nani sasa? Mimi nataka uwataje.
Si ndio wimbo ndio ulipoanzia kelele? Yaani kwa sababu wewe kwenye show umeimba na H Baba, sawa Awilo hayupo. Mbona uendi na H Baba?
Kwa hapo sasa ndo vurugu ikaanza.
Si ndio? Yaani ndio tuanzie hapo. Yaani wewe show wanamhitaji H Baba. Wewe unachukua fungu la H Baba, alafu H Baba aumpeleki. Kuna maana gani? Yaani tumefanya wimbo ili weje? Kwa hiyo mimi nikasema haina shida, nitarudi sasa.
Na kipindi kile ulikuwa karibu na Harmonize mpaka siku moja kuna video watu wamekurekodi kisirisiri uko unambembeleza sio kununulia nini taifa, sio ilikuwa sio ni karanga, sio ni vitu gani vile. Yaani mlikuwa mmeshibana kweli yani.
Watu walijichanganya ile. Yaani watu walijichanganya. Hivi wewe, hebu tuongee ukweli tu, to be honest. Msanii wa zamani unaweza kumkuta kwenye hali hii? Ngoja niweke simu yangu, simu ya zawadi ya Diamond hapa, usije ukaniibia. Sikuamini amini hivi. Hii hiyo huko ndo niweke hapa.
Simu zinafichwa jamani.
Hii ya zawadi ikae huko. Issue iko sehemu moja. Issue ya uwanja Taifa, mimi mwenyewe nilicheka sana. Yaani hawajui ile hela ilikuwa inaenda wapi. Mbona hawakuonyesha nimeipeleka wapi? Walionyesha napokea. Mbona sema kupeleka tu kuonyesha? Mimi nilifurahi kwa sababu sio kila mtu mwema kwako. Nilifurahi pia kwa sababu alinipa trending, nilitrend sana. Msinivizie, mbona mnaniambia naonyesha na vitu vingine tu mnanirekodi. Hivyo vinaenda.
Eti baba. Jamani, iye. Kwa hiyo ina maana sasa ile pesa ulipeleka wapi?
Ipi?
Hiyo pesa ambayo ulichukua kwa Harmonize. Mimi niliona ile issue.
Sasa,
Mimi si nilishuhudia.
yani shilingi
Kwa sababu nilikuwa na washikaji mko karibu nini.
Yaani shilingi 10,000 jamani. Shilingi 10,000 jamani.
Akati na malfad ya kutosha nje na sio mmoja. Na kuonaga na magari mengi sana. Siku moja nimekaa kwa Isatambuka pita na gari sio zaidi ya ngapi. Nikasema wewe si mwamba huyo.
Wewe unajua kabisa mimi nafanya biashara magari na ofisi Magomeni Al Haras Motors, nipo pale. Njoo hata wasanii ambao tunapitia changamoto, njooni, unalipa kidogo kidogo, mimi nakupa gari.
Hivi H Baba, mimi kuna kitu moja nilikuwa nataka nijue kutoka kwako. Licha kwamba umetoa nyimbo nzuri nafanya vizuri ya Barnaba na wewe featuring moja kali sana. Hivi kwa nini matajiri wengi waga wanakuamini sana?
Unajua kitu kimoja tu, ukitaka kuishi maisha marefu, achana bangi na pombe. Ukitaka kuaminiwa sana na watu, onesha nidhamu yako, usiigize nidhamu. Kuna mtu akiona mtu anamuigizia nidhamu. H Baba, mimi nidhamu yangu ni OG, sio kuforce wala sio kulazimisha. Afu mimi sio mjanja, mimi ni fala mpaka leo na ni mshamba mpaka leo. Sasa yule mjanja aendelee na ujanja wake. Kwa hiyo mimi nakaa na watu vizuri, au unaosema wewe matajiri, mimi niko nao sana. Lakini wao hawanisupport mimi, ila mimi niko nao sana.
Okay.
Ushaikuwa na watu yani mabilionea afu rafiki zako wote afu wote hawakusupport. Ushawahi?
Pazito hapo.
Sasa mimi huwa silalamiki, huwa naamini fungu langu lipo, huenda labda kesho na mimi nitakuwa bilionea. Kwa hiyo na yule bilionea naye huenda kesho atakuja kuwa kama mimi, ila sasa asije akalalamika.
Kipindi kile kuna nyimbo ilikuwa nasema kama kawa masela kama kawa.
Washikaji msiniteke mimi jamani, yani kwenye madije wakiwa na mix nyimbo kwenye Mubarikio Makipa Imara enzi zile, hizi nyimbo zilikuwa kama zinafuatana fuatana sana. Wewe unalinganishwa labda tuseme wewe na Baba Levo ni kama mmepita wote sawa kwenye tasnia hizi, yani sambamba sambamba, kwa sababu ile nyimbo ya Mpenzi Bubu ilikuwa ni noma mzee. Yaani mtu anasikiza nyimbo kuanzia inaanza mpaka mwisho.
Kabisa.
Umeona eh? Baba Levo sasa ameingia kwenye siasa. Labda kwa sababu mlikuwa mna ukaribu miaka hiyo na nyimbo zilikuwa zinafuatana fuatana, najua mlikuwa mna combination fulani. Ndoto ya Baba Levo kufikia hapa alipofika, ulishawahi kuiona labda kwa macho, ulishawahi kukisia au kama kutabiri chochote? Na alikuwa anasema nini kipindi hicho?
Ungefuatilia posti zangu, mimi ndio mtu pekee ambaye niliota ndoto na nikaisema hadharani kabla hata ya chaguzi na kitu chochote. Nilisema Baba Levo atakuwa mbunge mtarajiwa wa Kigoma. Posti yangu ipo. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi niliota hivyo na nikaizungumza na nikamwambia Baba Levo atakuwa kiongozi wa Kigoma. Yaani achana na mtu yoyote anayetaka kupambana na Baba Levo, aache apambane naye. Yaani aungane naye. Asipambane na Baba Levo, aungane naye, kwa sababu mimi ndoto zangu huwa hazinaga kona. Hazina kona. Baba Levo ni mbunge mtarajiwa wa Kigoma mjini moja kwa moja. Kwa kama yule mwepesi anataka kushindana na Baba Levo, mimi nimuombe tu mwepesi, ungana na Baba Levo. Baba Levo ana kura zake nyingi, ndio mbunge mtarajiwa wa Kigoma, kaishaapishwa tayari. Mimi mwenyewe nishamwapisha. Kwa sina shida na mimi na Baba Levo. Mimi wazo langu tu ni moja. Wasanii wengi naona tu wanavaa nguo, wanavaa nguo, wanavaa nguo za chama. Mimi nawaomba H Baba kama H Baba. Mimi ni mwana CCM, mimi sijifichi, mimi ni CCM damu. Miaka yote sijifichi, achana na watu eti oh sijui kwa hivi sijui hivi, mimi uko hata msinitishi. Mimi rais wangu ni Daktari Samia Suluhu Hassan na nasubiri kutiki pale pale. Chama changu ni kile kile, Chama cha Mapinduzi. Na waomba wasanii wenzangu baadhi ambao mnakimbilia kuvaa nguo afu baadaye mnatusema vibaya, kwa sababu kusema vibaya ni kupi? Tunatakiwa tuaminiane tu, huyu ni mwenzetu na huyu si mwenzetu. Nimeona watu wakitoka pale wengine wanazungumza vitu ambavyo havieleweki na wakati kila kitu kipo.
Kila kitu kipo.
Msanii yoyote, na kuomba kitu kimoja, kabla hujavaa nguo yetu ya chama, naomba unionyeshe kitu hiki. Kabla hujavaa nguo ya chama, naomba unionyeshe kadi yako ya Chama cha Mapinduzi. Tusichekeane. Unajua hizi cheko cheko, kuchekea chekea watu, mamluki wamekuwa wengi. Mtu anakuja huko kwa sababu ya njaa zake anajipigisha vikelele kelele vingi, afu baadaye anakimbia na unafiki mwingi. Hatutaki. Mimi ni CCM damu, nimekuonyesha nini? Ukienda kumhoji msanii, muulize wewe ni chama gani? Tuache unafiki. Wanajificha ficha afu baadaye wanakuja kutusumbua, maneno yanakuwa mengi. Hatutaki mamluki sisi. Damuni damuni, mimi ni CCM damu, kadi hii hapa mpya hii hapa, unaona, wala kuna kona, shikilia kadi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mitano mingine inatakiwa hivyo, sio mnakimbilia tu kuvaa nguo kuvaa nguo, hapana. Una kadi. Msanii ni kioo cha jamii. Tunaishi vizuri sasa hivi, maisha yetu mazuri kabisa kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan. Unaona kabisa sasa hivi vyanzo ni vingi vya upataji wa fedha, tunapata fedha kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa kuna nini? Kwa ndo maana nikasema hivi, hapa tusimame hapa na nitajiandaa kwenda kumsupport Baba Levo Kigoma na Daktari Samia Suluhu Hassan moja kwa moja kuanzia Zanzibar. Huko kanda ya Ziwa ni kura zake zipo sana kwa sababu kule ni Chifu Hangaya, anaitwa Chifu Hangaya na mimi naitwa Chifu H Baba.
Hangaya. Chifu H Baba, H Baba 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 Baba. Okay, H Baba, nyimbo umeitoa tayari, labda tutegemee tour, lakini pia matumaini ni yapi katika ngoma hii kwa kumalizia tu?
Bana, mimi niseme hivi, yani mapokezi mwenyewe amenishangaza. Unajua H Baba unaachia goma hapo hapo tunaingia na trending moja kwa moja, sababu watu walikuwa na kiu goma kali, watu hawajapata zile radha kwa muda mrefu. Yani wewe huwezi kuamini H Baba anafungua goma kama vile katoka kuamka, sio anakimbia riadha, kama katoka kuamka. Kwa mimi kikubwa tu ni watu waendelee kunisupport H Baba, juhudi zao Ndio mimi nazitaka. Nakaribisha YouTube kule kutazama video kali kabisa, kali kabisa, video nzuri sana, uimbaji mzuri, goma kali kabisa, producer Moko.
Moko.
Moko ndio producer na video director anatoka Mwanza, anaitwa Malays, kijana mdogo tu, lakini angalia maajabu aliyoyafanya, tofauti kabisa na watu jinsi walivyofikiria. Waaminini vijana jamani, kama support. Alafu pia goma linapatikana kwenye platform zote, we andika tu Kompa H Baba featuring Barnaba, huko tuna trend mpaka saizi, tunapigana vita vizuri kabisa, mambo yanaenda vizuri, lakini ule uimbaji wa kupoa, la vida loca, so la vida loca, hapana, la vida loca bonita come close to me. Unaimba huku una enjoy, sio unaimba umenuna, sio enjoy.
Harmonize unafanya hivi?
Wasanii wengi wanajikakamua sana, hii mishipa inatoka kama mtu anataka kufa bana. Uimbaji hautaki forcing, una kipaji kweli. Unasikia mimi ninavyoongea, yani ninaongea na sikia la vida loca bonita come close to me Monica.
Bonge la zuku.
Hilo ni kompa sasa, sio zuku. Ndo wasanii wako wanaimbaga zuku, hiyo ndio inaitwa kompa. Yani kompa ndio aina ya muziki, afu ndio goma lenyewe inaitwa kompa. Hapo ndipo ambapo umeona mabadiliko makubwa sana kwa H baba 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 baba.
Shika break. Bana, break kubwa imeshikwa. Alikuwa ni H Baba TZM, mnyama ni mwingi kabisa. Ameonyesha kadi ya chama, lakini pia amesema kwamba ile ngoma ambayo amefanya featuring na Barnaba inafanya vizuri, lakini pia amefunguka the way ambavyo Diamond Platinumz ameamua kumzawadia zawadi ya simu, licha ya kwamba aliamua kumrudishia viatu, lakini Diamond akasema baki navyo hivyo na simu hii hapa chukua 16
Alikuonyesha anatoka wapi?
Nyumbani kwake Ndani kabisa.
Sasa. Ila nataka nikwambie kitu ili la mwisho kabisa. Harmonize, Marioo, Ally Kiba, Diamond, Ray Vanny, Zuchu, Nandy. Kasikilizeni jamani kompa vizuri.
Kwa nini umehitaji hiyo list A list kwa ukubwa huo?
Wachache wamenisikiliza, nataka na wengine wakanisikilize kwa sababu kuna watu wanasema wao waliamini kwamba H Baba ni mpiga kelele na wakawaaminisha watu wao na mashabiki wao. Sasa kasikilize, katazame, alafu rudi kwa shabiki yako mueleze upya kwamba yule mwamba ni mtu mwingine.
Okay. Noma sana. Save huyo madam wangu.
Mbona kama tu umeogopa?